Palikuwepo Mwananzila, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ni mkuu wa mkoa, alikuwa naibu waziri, baadaye akawa akateuliwa na mzee Kikwete akawa mkuu wa mkoa. Akaona ukuu wa mkoa hautoshi, akaenda kugombea kwenye jimbo kule, akashindwa. Sio kwamba Mwananzila nilikuwa simjui, nilikuwa namjua, lakini kaona huyu ni mtu mwenye tamaa sana, hafai hata ukatibu tarafa, na ndio maana Mwananzila amepotea. Kwa hiyo hawa wanaojipanga kwenda kugombea wakurugenzi, sijui marasi wa nani, ninyi waacheni tu, nendeni kule, chapeni kazi zenu. Nataka niwahakikishie, kwa sababu huwezi ukawa na vyote. Watanzania tuko milioni 55, ninyi chapeni kazi zenu. Palikuwepo Mwananzila, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ni mkuu wa mkoa, alikuwa naibu waziri, baadaye akawa akateuliwa na mzee Kikwete akawa mkuu wa mkoa. Akaona ukuu wa mkoa hautoshi, akaenda kugombea kwenye jimbo kule, akashindwa. Sio kwamba Mwananzila nilikuwa simjui, nilikuwa namjua, lakini kaona huyu ni mtu mwenye tamaa sana, hafai hata ukatibu tarafa, na ndio maana Mwananzila amepotea. Kwa hiyo hawa wanaojipanga kwenda kugombea wakurugenzi, sijui marasi wa nani, ninyi waacheni tu, nendeni kule, chapeni kazi zenu. Nataka niwahakikishie, kwa sababu huwezi ukawa na vyote. Watanzania tuko milioni 55, ninyi chapeni kazi zenu.